Waluhya tunahitaji muungano na msimamo. Hatutaki mtu mwenye anakuja kutunyanyasa, anatunyanyasa mpaka kuchukua basi letu ameifanyia kwenda kununua na akakula pesa zetu milioni 8 mpaka sasa akatuletea mkebe ya basi. Sasa sasa tuko nyuma ya kinara wetu, asimame na sisi kama wamama wa soko, atutambue na wakuja watukumbuke. Hata vile walikufikiria watakaa miaka 5 watatukumbuka, lakini miaka 5 imefika. Na kama unajua tulikupigia kura na huku kuja hata sokoni kusema tu asanti peke yake, usidhubutu kuja kutafuta kura sokoni.
The Luhya Council of Elders has let us down. Nasikia ako na mkutano mwingine ya wazee hapa, wanajiita ni wazee wa Kakamega County Elders. Hao wazee sijui ametoa wapi. Katika community mahali tumetoka hatujui ni nani ametoa, amechukuliwa ameenda pale. Kwa hivyo tunataka kuambia Governor Oparanya ajue lengo lake. Yeye hawezi kuja kutupangia hapa wazee. Sijui wazee wametolewa Nyanza, wanakuja wanasema hapa ni wazee wa Western. Western sisi tuko na mpango wetu, tuko na wazee wetu wenye tunatambua, na wazee ambao wananunuliwa left right and left. Hao wazee wamepita na wakati. Sisi tunamtangazia wazee ambao tunataka watoke kwa nyumba zetu ambazo ni 18 houses za Waluhya community. Hatutaki wazee ambao wananunuliwa left right ambao hawana msimamo.
Watu wengine walikuwa wanajificha hapo, tunafikiria ni watu wetu, kumbe si watu wetu. Sasa vile wameonekana wazi, ni vizuri waende wakae nyumbani na tuchague watu wengine wale ambao wanaweza kujua maslahi yetu. Maneno yale ambayo yanazungumzwa na Bwana Osotsi, na kuambia wewe Bwana Osotsi, unga Bwana Baraka Muluka mkono ili muamushe chama chetu kikue kizuri. Na kama unaona ni ngumu, nafasi ni nyingi, unaweza tembea mahali pengine. Na ninaunga Musalia Mudavadi mkono ili tamu hii leo tunachukua urais bila kupingwa.
Ile kitu nashangaa na mambo ya Musalia amefanya. Wakati tulipiga kura 2017, tulipiga kura kwa sababu ya chama cha ANC, sababu ya Cleophas Malala. Tulikawana kura, tukaona ODM ichukue governor na ANC ichukue senator. Sasa mimi nashangaa huyu Mudavadi si angekuja kabla ja hata kijana kama anaenda kombo kombo, si angekuja aulize watu wa Kakamega nifanyaje, tukae chini tuongee. Sasa hivi amejiletea shida. Unajua mimi ni mtu wa ODM, lakini nilipiga Cleophas Malala kura kwa sababu mienendo zake. Kwa hiyo Musalia, tafadhali ungekuja kuuliza watu wa Kakamega kwanza, tukupee mwelekeo. Lakini hapa Musalia umejipoteza umaarufu, my friend.
Natoka Shinyalu. Tuna huzuni kubwa sana kusikia kwamba chama cha ANC kimetoa seneta wetu katika chama. Na sisi watu wa Kakamega County, vile serikali inajua, hata chama kinajua, tuko nyuma ya Malala Cleophas. Ya pili, lazima chairman wetu wa ANC aende afikirie. Malala ni kijana mdogo sana. Chama hajiwezi fika mahali kijana anataka panda juu aone ile mwangaza kianze kumkata miguu. Watu wa Kakamega County wa ANC, naambia Musalia kama mwenyekiti wa ANC aende alala afikirie, kama si hivyo asifikirie Malala ni peke yake. Mimi mwenye naongea natoka Shinyalu. Malala na watu kaunti ya Kakamega, ni pengine kitakuwa kiboko ya mtu. Asante.
Kwa majina naitwa Joseph Owino Muchesia kutoka Ikolomani. Tumesutuka sana Mudavadi, watu wa Mudavadi kutoa seneta wetu kwa chama, na seneta ndiye alifanya wabunge wa chama cha Mudavadi kuwa wengi, kwa sababu yeye alikuwa anatembea Kakamega County akisema kwamba sisi tunaunga Mudavadi mkono, wabunge watu wa Kakamega tupigie chama cha Mudavadi kura tupate wabunge wengi, hata MCA yuko wengi. Kwa hivyo ningeomba Mudavadi kama ni kiongozi wa Waluhya aite wale watu wake walitoa senator ati kwa chama. Mudavadi aongee kama mwanaume, arudishe senator wetu kwa kiti.
Kwa majina naitwa Maalim Ramadhan Yakub kutoka Amalemba. Tuna masikitiko makubwa sana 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 kutokana na habari ambayo kwamba tuliipata Ya kuwa seneta wetu ambaye kwamba ni seneta ambaye kwamba ametuunganisha Kakamega, tunasikia kuwa ametolewa katika chama. Tunasikitika sana tukimweleza, tukimjulisha kiongozi ambaye kwamba yuko Chairman Musalia Mudavadi kwamba hatujafurahia kabisa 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 kusikia kuwa umemtoa seneta wetu katika chama. Sisi hatuna habari kwa nini seneta ametolewa. Sisi tuna masikitiko makubwa, na tunasema hivi, ikiwa utamtoa seneta pahali atakapoelekea, sisi kama Waislamu tutamfuata pahali yupo. Tutasahau hiyo mambo ya umoja ambayo kwamba tunasema tunaletewa, tutaenda pahali seneta wetu ambaye afanya nini amepelekwa, tutakuwa pamoja na yeye huko. Kwa hivyo tunakuomba Chairman Mzee Musalia Mudavadi, fikiria sana sana mambo hayo, ama kama hutafikiria, sisi tumehama, tutahama na mheshimiwa wetu.
Sisi kama wakaaji wa Kakamega tumefurahishwa na uamuzi wa Musalia Mudavadi, na tunataka kuambia Senator Cleophas Malala, kama wewe unajua uko na nguvu sana hapa Kakamega, wacha kungoja wakuvute kazi. Jiuzulu vile Raila alifanya wakati ya akatoka kwa Ford akatengeneza LDP akasimama na chama yake. Jiuzulu, wewe kuja tuanze siasa hapa na chama yako yenye umeona kama ni ODM, ingia huko, alafu tuone kama utachukua kura hapa. Sisi kama wakaaji wa Western hatujafurahishwa. Tunaona mkeka ya Ford Kenya ambayo Wetangula amesimama, watu wanavuruta wanatoa, na kwa sababu wametoa wamepewa pesa kidogo. Tunaona ANC wengine tena wanavuruta Musalia mkeka ya ANC wanatoa Musalia asikuwe na chama. Musalia ndiye ANC, mahali anaenda sisi tuko naye, na tunataka kusema Wetangula ndio Ford Kenya, mahali anaenda sisi tunaenda. Na kiongozi yeyote kutoka mahali pengine mwenye anataka kushirikiana na mkoa wa Magharibi lazima atumie Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Bila hao tunakuambia nyinyi hamtaingia hapa, na hata mkiingia sisi hatuwezi sikiza maneno yetu, kwa sababu sisi watu wa Waluhya tuko nyuma ya Wycliffe Musalia Mudavadi. Si iko namna hivyo?
Sisi hapa Kakamega tumemkataa. Kwanza alitufanyia ufisadi, ametukula pasi, ametukula pesa yetu ya wafanyabiashara. Sasa ndio huyo pia yeye anaenda kutetea wale watu ambao wamekula pesa ya huko juu. Sasa saa hii sisi hapa Kakamega hatumtambui kama senator tena. Tena tuko tayari kuweka sahihi ya kwamba yeye si senator wa hapa Kakamega. 2022 ajiuzulu mapema ama 2022 tutamrudisha jikoni aende asaidie bibi yake kupika chakula.
Serikali ipee kinara wetu Musalia Mudavadi uhuru na nafasi ya kuzungumza na viongozi wa Kakamega. Pia tunataka pia serikali ipewe Wetangula nafasi ya kuzungumza na Waluhya wenzake. Hatutaki kama viongozi wetu wakikuja hapa mashinani kuzuiliwa na maaskari, kutupiwa tear gas, na sisi tunataka kusalamia viongozi wetu. Mpe viongozi wetu Musalia na Wetangula nafasi watusalamie kama wapiga kura, kama sisi watoto wao ama sisi matata zao hapa mashinani Kakamega.
Poenda sisi kama waendeshaji wa bodaboda Kakamega County tumeamua tutaenda na yeye popote ataenda. Musalia, tunakuomba kama wewe ni baba yetu, tunakuomba fikiria kwa yale mambo yenye ambayo imefanyika kwa Cleophas Malala. Either umrudishe kama ni ngumu, tumeamua popote tutaenda, wewe mwenyewe ndio utapata aibu.